Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, ujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja Mkwakwani Stadium ambako mchezo wa Ngao ya Jamii nusu fainali unachezwa hapa ambako Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Azam FC, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira haya ya saa 1 kamili za usiku. Popote ulipo Mtanzania, tunakuomba uweze kuungana nasi katika matangazo haya moja kwa moja kufuatilia kila ambalo linaendelea hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Stadium, na tayari timu zote mbili zimekwisha kuwasili katikati ya uwanja na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu mtananga ambao Watanzania wengi wanaofuatilia kwa ukaribu sana basi zinaenda kuanza. Na ukitazama majukwaa ya uwanja huu yameweza kushamiri, mashabiki wengi wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia kile kitu ambacho kitaenda kutokea ndani ya dakika 90. Nani ambaye ataweza kukata tiketi kuweza kutinga moja kwa moja katika hatua ya fainali ambako ataenda kuungana na mshindi ambaye ataenda kushinda katika mchezo hapo kesho. Nazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuamua nani ambaye anaenda kuungana na Simba au Singida Fountain Gate. Na kwa haraka haraka niweze kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Na tukianza na kikosi cha timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kocha Gamondi akiwa ni kocha mpya ndani ya kikosi hiki cha Yanga Afrika mara baada ya kuweza kuchukua mikoba ya kocha Profesa Nasreddine Nabi kwa mara ya kwanza, anakiongoza kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika mchezo wa kimishindano, mchezo ambao una mastaa kadhaa ambao wameweza kuingia katika kikosi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapo tena kunako kikosi hiki cha Yanga Afrika. Nambari 1 mchezaji ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya Dar es Salaam Yanga Afrika inakuwa salama ni Diarra golikipa ambaye amekuwa na uwezo mzuri, lakini pia ameweza kuisaidia Dar es Salaam Yanga Afrika katika mashindano mbalimbali na Yanga Afrika pale ambapo anakaa Diarra, basi mashabiki wapenzi na wanachama Yanga Afrika wanakuwa hawana wasiwasi. Nambari 2 akicheza Yao ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Nambari 3 akicheza Lomalisa au upenda kumuita waziri wa maji. Nambari 4 akicheza Mwamnyeto ambaye ni kiongozi, unaweza kusema mchezaji kiongozi, captain wa kikosi. Nambari 5 akicheza Baka, nambari 6 akicheza Aucho, nambari 7 akicheza Maxi ambaye ni mchezaji ambaye anaimbwa sana katika midomo ya mashabiki wapenzi wa soka, lakini pia wanachama Dar es Salaam Yanga Afrika akicheza nambari 7, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Shughuli ambayo aliweza kuionyesha pale kunako kilele cha wiki ya mwananchi. Leo hii kocha Gamondi ameweza kumpa mikoba ya kuweza kuanza katika mchezo huu dhidi ya Azam FC. Nambari 8 akicheza Mudathir Yahya, nambari 9 akicheza Kennedy Msonda. Wanayanga wengi wanaweza kumtazama Msonda kwa jicho la pili kuweza kufanya au kuweza kuvivaa viatu vya Fiston Kalala Mayele. Je, ataweza kuendeleza kile kitu ambacho Fiston Kalala Mayele alikuwa kikifanya katika kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika? Dakika 90 ndicho ambacho kitaenda kutujibu maswali ambayo mimi na wewe tunajiuliza. Nambari 10 akicheza Faridi Musa, nambari 11 akicheza Skudu Makudubela, wengi hupenda kuita waziri wa burudani ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Hilo ni jeshi la wachezaji 11 wa kwanza ambao wanaenda kuipambania nembo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na katika upande wa wachezaji wa akiba namuona Metacha Mnata ambaye ni golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia namuona Dickson Job, yupo Jonas Gerard Mkude, yupo Mauya, yupo Ngushi, yupo Sure Boy, Azizi Stefano Ki pamoja na Clement Mzize. Hiyo ndiyo squad ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii hapa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga dhidi ya Azam FC. Je, nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo? Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuamua. Na upande wa pili mchezaji au kikosi cha Azam FC ambacho kinaenda kuanza katika mchezo huu wa leo, mchezo ambao Azam FC wanasema ni mchezo wa kuweza kulipa kisasi. Mara kadhaa Azam FC wakikutana na Dar es Salaam Yanga Afrika, basi ushindi kwao umekuwa ni kitu kigumu sana kuweza kukipata. Michezo mitano ambayo ameweza kukutana na Dar es Salaam Yanga Afrika ya mwisho, Yanga Afrika ameweza kuibuka mbabe kwa kushinda michezo mitatu, kushinda michezo minne akitoa sare mchezo mmoja. Nambari 1 katika upande wa Azam FC Namuona golikipa nambari 28, jezi yake ni Foba, nambari 2 akicheza Lusajo, nambari 3 akicheza Sebo, nambari 4 akicheza Manyama, nambari 5 akicheza Bajana ambaye ni mchezaji kiongozi ndani ya kikosi hiki cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na mzungumzia captain wa kikosi nambari 6 akicheza Kamiko, nambari 7 akicheza Sopu, mchezaji ambaye ana historia lakini pia anaupiga mwingi pale kuna kikosi cha Azam FC. Nambari 8 akicheza Feitotos, nambari 10, nambari 9 akicheza Chilambo, nambari 10 akicheza Sidibe, huku nambari 11 akicheza Prince Mpumelelo Dube. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 wa kikosi cha Azam FC ambao kocha ameweza kuamini na kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Yanga Afrika. Na katika upande wa substitution namuona Idrisa, lakini pia namuona Amo, namuona Msindo, yupo Binzadi, yupo Nado, yupo Sila, pasipo kumsahau Kipre Cheche, yupo Mbale, yupo Mbombo pamoja na Alasane. Hao ndio wachezaji wa benchi ambao wapo katika kikosi cha Azam FC. Na ukitazama mchezo huu ni mchezo ambao una hisia kubwa sana. Ukiangalia matukio kadhaa ambayo yameweza kutokea hapa katikati kati ya Azam FC pamoja na Yanga Afrika, kuna matukio fulani hivi ambayo yanakuwa na ushindani nje na ndani ya uwanja. Hivyo katika mchezo huu wa leo kuna vita ndani ya uwanja ya kuweza kupata alama tatu, lakini pia kuna vita nje ya uwanja ya kuweza kuibuka nani ambaye atakuwa mbabe kati ya Azam FC au Dar es Salaam Yanga Afrika. Dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuamua nani ambaye atakuwa mshindi na kuweza kutinga kunako hatua inayofuata. Na zungumzia hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii, nani ambaye anaenda kufungua msimu, nani ambaye anaenda kucheza, lakini pia mchezo huo utaenda kufanya vizuri katika dakika 90. Basi pasipo na shaka mara baada ya dakika 90 kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ule mpira umeweza kumalizika, ndipo ambapo tunaweza kujua nani ameweza kupata alama tatu na nani ameweza kupoteza alama tatu. Kuwa nasi sambamba kabisa katika channel hii kuweza kukuletea matangazo moja kwa moja kutokea hapa Mkwakwani Stadium ambako uwanja umeitika, lakini pia mashabiki wengi wameweza kujitokeza, vibanda umiza huko nako mambo sio haba. Mashabiki wengi wanaweza kutamani kuweza kuona nini ambacho kitaenda kuendelea katika dakika 90. Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye yeye mara zote anapewa kipaumbele, lakini pia tunaona sajili kadhaa zimeweza kufanyika katika vikosi hivyo, wachezaji wapya wanaweza kuonesha kile kitu ambacho wameweza kuletewa katika vikosi hivyo. Mara baada ya dakika 90 ndicho ambacho kitakuja kuamua. Tupate matangazo kidogo kutoka studio, tutarejea kuweza kuendelea na mbiringe mbiringe za kuweza kukuletea moja kwa moja matangazo mbashara, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium. Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali, Azam FC akikaribishwa na Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwenu studio.